Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonyeshwa wengine, waraa akalata riba, Mtume akaonyeshwa wala riba. Mmesikia jamani? Watu wa vikoba mmenisikia? Akalata riba lahum butunun kabira, watu wala riba wana matumbo makubwa, wana vitambi. La yaqdiruna liajliha, hawawezi hata kutembea watu wala riba kwa sababu ya yale matumbo makubwa. An yatahawalu ala amakini, tumbo limekuwa kubwa kiasi ambacho hawezi hata kugeuka, bonge la tumbo kama nyumba. Wala riba. Wayamurru bihim alu Firaun, watakuwa wanakanyagwa na watu wa Firaun. Hina yuraduna ala an-nar fayataunahum, wakati watu wa Firaun watakuwa asubuhi na jioni wanachomwa na moto. Annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-saa adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. Wa yawma taqumu as-saa yuradun, yani watu wa Firaun asubuhi na jioni, tangu siku ile mpaka leo wanachomwa, hasa wale chawa wake. Unajua Firauni alidhurika kwa sababu ya chawa. Sheikh Juma, unawajua chawa? Unawajua eh? Kwa sababu uko mjini. Ndio maana mitume wote wamezaliwa mjini na wakaishi mjini. Chawa sio chawa nguoni wa kichwani, wapambe. Sasa alu Firaun, chawa wa Firaun, asubuhi na jioni wanapigwa moto, wanapigwa moto. Ndugu zangu, hatuwezi kuyaamini haya, subiri tufe. Yaani wewe kuna Sheikh Rusaganya, kumbe alikuwa unasema ni kweli. Wewe unasema hivyo wakati mimi mwenyewe nimekaa bwana, pigwa tight. Kuna kabali moja Afrika Kusini inaitwa kabali ya wabongo hiyo. Afrika Kusini kuna kabali ukipigwa tu unajua huyu ni Mzimbabwe ama Malawi ama Mbotswana. Lakini kuna kabali ukipigwa tu unamwambia oya mwanangu, mimi nduguyo, mbona niumiza na umezidi, ankondoka, anakuacha. Kabali ya Kiafrika ya kibongo hii inapigwa hapa inawekwa hapo, unakaribia qalu. Sasa ile siku ya kiyama kabali kumwambia shekhe, shekhe mwenyewe hapa kakabwa hapa,